Unapomsikia mtu anakuambia kwamba huu ni mwaka kufosi, ni kitu gani ambacho kinakuja akilini mwako? Na unafahamu ni kitu gani ambacho anakuwa anakimaanisha? Ngoja leo nikupe maana halisi ya maana ya mwaka kufosi. Kila mwaka mpya unapokuwa unaanza, kila mtu huwa anajiwekea malengo yake binafsi, na kila mmoja anatamani kuona kabla mwaka hujamalizika malengo yake ambayo ameweza kujiwekea ndani ya mwaka yanakamilika kwa 100%. Na leo hii wala sihitaji unijuze malengo yako ambayo umeweza kujipangia ndani ya mwaka huu 2024. Lakini acha nikujuze malengo ya mrembo Eni, yale ambayo amejipangia ndani ya mwaka huu 2024, jinsi ambavyo anazidi kushangaza ulimwengu. Na kila mtu ambaye anasikia malengo ya Eni lazima astaajabu na kuacha mdomo wazi. Kwenye picha ambayo unamuona hapo ni mwanadada mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Eni Knight, ambaye ni raia kutoka nchini Australia, ambaye ndani ya mwaka huu 2024 amejipangia malengo ya kufanya mapenzi na wanaume 600, na kabla mwaka hujamalizika anatamani kuona ndoto yake na malengo yake yanatimia kwa 100%. Eni Knight ambaye kwa sasa ni mrembo mwenye umri wa miaka 26, tangia alipokuwa ameuanza mwaka huu 2024 kuanzia Januari hadi mwezi huu wa 10, tayari ameshafanya mapenzi na wanaume 480 na bado anaendelea kutangaza ofa kwa wanaume mbalimbali wale ambao wanahitaji kufanya naye mapenzi ili kukamilisha idadi ya wanaume 120 ambayo imesalia na kutimiza malengo yake ya kufanya mapenzi na wanaume 600 ndani ya mwaka huu 2024. Na kwa mujibu wa ripoti kutoka nchini Australia zinasema kwamba mwaka 2023 Eni alijiwekea malengo ya kufanya mapenzi na wanaume 300, lakini kwa mwaka huu 2024 malengo mengine mapya ambayo amejiwekea ni kufanya mapenzi na wanaume 600. Wewe huogopi? Na kwa sasa Eni bado anahitaji vidume wengi zaidi na wala hahitaji malipo yoyote kutoka kwa mwanaume ambaye atafanya naye mapenzi. Lengo lake kubwa ni kutimiza malengo yake ambayo amejipangia ndani ya mwaka huu 2024. Na kwa sasa wanaume ambao wanahitaji kufanya mapenzi na Eni, basi Eni anawakaribisha pia kupitia kwenye peji zake mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano mapema. Na kutokana na malengo ya Eni jinsi ambavyo ameweza kujipangia ndani ya mwaka huu 2024, sasa hapa unapata picha halisi na maana halisi ya maana ya mwaka kufosi.